Ni matumaini yetu makubwa hamjambo, na kama ni hivyo basi sisi tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Ni pamoja na utaratibu wa ulipwaji wa malipo hayo ya dola milioni 300.
Subira ya vuta heri, hatimaye Tanzania kupata malipo kutoka Barrick Gold.
Kama serikali haturidhishwi na ubia huu.
Ubia wa kuendesha kiwanda cha urafiki wa Mkera, Waziri Mkuu Majaliwa.
Mkurugenzi wa Jamii Forum Maxence Melo aachiwa huru na mahakama. Naam, serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imesema huenda malipo kutoka kampuni ya madini ya Barrick Gold ya dola milioni 300 yatalipwa baada ya kukamilika kwa majadiliano yanayoendelea kati ya serikali na wawakilishi wa kampuni hiyo. Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi ameliambia bunge jijini Dodoma leo kwamba wapo katika hatua za mwisho za majadiliano ambayo huenda yakafikia ukomo mwisho wa Juni au katikati ya Julai. Kando na malipo hayo kutoka kampuni ya Barrick Gold, lakini pia amesema kampuni ya Tanzanite One inatarajia kulipa fedha zote inazodaiwa ikiwa ni pamoja na fidia. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Wabunge kwa siku mbili mfululizo wamepata nafasi ya kuchangia na kujadili makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2018-2019 kwa Wizara ya Madini iliyowasilishwa na waziri mwenye dhamana Angela Kairuki. Lakini katika hilo wameibua mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kumwomba waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi kuweka bayana muafaka wa juu ya majadiliano ya kati ya serikali na kampuni ya madini ya Barrick ambayo yalianza kujadiliwa kuhusiana na mchanga wa madini maarufu kama makinikia.
Katika kitabu kizima cha waziri na kamati ya bunge ya nishati na madini hakuna mahala popote palipozungumzwa makanikia kwa ufasaha wake. Sisi tulitegemea bunge letu lipewe taarifa ya kina ya mazungumzo yanayoendelea.
Mtakapokuja Mheshimiwa Waziri, naomba uwafafanulie basi Watanzania, waambie habari za makanikia na hatima yake imefikia wapi.
Ukiangalia katika ahadi ya makinikia ya dola milioni 300 ambao mpaka sasa hivi hatujapokea. Hii ni kwa sababu ilikuwa ni utashi wa wale wenye makinikia kuahidi, lakini ingekuwa ni jambo la kisheria, fedha zetu tungeshapata leo.
Majadiliano hayo karibu yatafikia hatima yake, na kwa mujibu wa ratiba ambayo tulikuwa tumepeana, mwisho wa mwezi Juni au katikati ya mwezi Julai tutakuwa tumefikia katika hatua za mwisho, na ukamilishaji wake ni pamoja na utaratibu wa ulipwaji wa malipo hayo ya dola milioni 300. Kwa hiyo tunaendelea na inshallah, na ndio maana neno inshallah, maana yake inshallah ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Allah, sio hiari yako. Inshallah, inshallah, mazungumzo hayo yatazaa mengine.
Achilia mbali swala la mchanga wa madini maarufu kama makinikia, wabunge pia wamedai kwamba sheria ya madini ambayo inatumika sasa ina mapungufu.
Kuna sheria ambayo inasema first come first served. Ninaomba sheria hii ikaangaliwe tena, kwa sababu haiwezekani tukatumia online tukawa tunauza madini yetu online. Unamuuzia mtu ambaye humjui.
Pale panapotokea ujenzi wa barabara kumetuletea migogoro sana, na hasa hasa gharama kubwa ya ujenzi wa mabarabara inatokana na kodi za madini.
Sheria hizi ni sheria msingi kwa maana ya kwamba zinakuwa na effect kwenye sheria nyinginezo za nchi hii ambazo zinagusa rasilimali, na ndio maana zikawekwa chini ya usimamizi na uangalizi wa Waziri wa Katiba na Sheria. Baadhi ya misingi ile iko kwenye katiba Na baadhi ya misingi ile inatakiwa ifanye kazi katika sheria mbalimbali. Nimalizie tu kwa kusema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba pana wasiwasi mwingi, tutashtakiwa, tutafilisiwa, sijui tutapata shida gani kwa sababu ya kutunga sheria hizi. Tumezitunga kwa kuzingatia haki yetu iliyoko katika sheria za kimataifa. Lakini kwa upande mwingine, kama nchi hatupaswi sasa kuogopa. Bara la Afrika kwa ujumla limekuwa linatishwa sana, lakini kama nchi tumejipanga.
Waziri Kairuki kabla ya kuhitimisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2018-2019 akafafanua baadhi ya hoja zilizoibuliwa na wabunge, ikiwa ni pamoja na suala la kampuni ya Stamico na mgogoro kati ya wananchi na mgodi wa GGM.
Ilikuwepo hoja ya Mheshimiwa Kanyasu kuhusiana na wazee, mzee wangu Felix Ngowe na wenzake ambao wana mgogoro na mgodi wa GGM. Nipende tu kusema kwamba ameeleza kwa kweli kwa hisia kubwa, na mimi nimesikitika. Hukumu takriban 6 zimeweza kutolewa kuhusiana na swala hili. Nipende tu kumhakikishia Mheshimiwa Kanyasu pamoja na Mheshimiwa Msukuma na waheshimiwa wabunge wote wa Geita na wengine wote wenye mapenzi na wanyonge wetu katika taifa hili kwamba swala hili nitalichukua kwa uzito wa pekee, na kwa kuwa na mimi mwenyewe ni mwanasheria nitakaa na Mheshimiwa Jaji Mkuu kuweza kuliangalia swala hili limekaaje ili kuweza kulipatia ufumbuzi wake.
Aidha, makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Madini yamepitishwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 58 kama waziri mwenye dhamana alivyoomba bunge kuidhinisha. Upendo Michael, Azam News, Dodoma.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amefanya ukaguzi wa eneo la ufukweni katika bahari ya Hindi ya Yacht Club na kuagiza vyombo vya ulinzi vilikague eneo hilo ili kubaini idadi ya boti zinazoingia pamoja na idadi kamili ya wafanyakazi kwa ajili ya kulinda usalama. Hatua hiyo inatokana na madai ya kuwepo kwa baadhi ya boti na wafanyakazi kushiriki kufanya biashara haramu za uuzaji wa dawa za kulevya, hatua ambayo inahusishwa na kwa kuzuiwa watumishi wa serikali kulikagua eneo hilo. Estabela Malisa anaripoti.
Ni katika fukwe ya Yacht Club hapa jijini Dar es Salaam ambapo kuna maegesho ya boti zaidi ya 200 zinazoegeshwa hapa na kuingia, ambapo jambo limemfanya mkuu wa wilaya ya Kinondoni kufika hapa kwa ajili ya ukaguzi na kutoa maelekezo yake kutaka uhakiki ufanyike, kwani hapo awali ukaguzi huo ulikuwa haufanyiki na ilikuwa ni marufuku kwa mtu yoyote kuingia, bali kuwa ni yule mwanachama pekee ndio anayeruhusiwa kuingia hapa.
Wageni wangapi?
Karibu.
Kwa sababu haiwezekani tuwe na ufukwe wote huu na boti zaidi ya 200 na sehemu ya kushusha na kupandisha boti, halafu serikali isiwe na isijue kinachoendelea. Kwa hiyo hili natoa ni maagizo kuanzia sasa hivi tunavyozungumza. Kamati yangu ya ulinzi na usalama, vyombo vya dola kwenye wilaya yangu na vingine vyovyote vitakavyotaka kuja hapa, ni marufuku kuzuia hawa watu kuingia.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Wanasema hivi kwa sababu najua, sizungumzi kwa sababu nimeamka tu asubuhi nikaja hapa.
Okay. Nimekuelewa.
Najua kwamba hapa kuna restrictions kubwa za access, na at some point watu wangu wa serikali wamekuja hapa na wamepata vikwazo vikubwa sana kuingia humu ndani.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo hawa ni wanachama.
Meneja na mlinzi mkuu nao wakazungumzia ukaguzi huo.
Serikalini akifika anakaribishwa kuingia ndani. Upande wa maelezo ya boti zetu zilizosajiliwa, kila boti ina namba ya DYC ambayo ukichukua namba yake kwenye orodha yetu, mmiliki wa boti anatambulika, anajulikana ni nani. Kuna mtu anaitwa Katembo, Mr. Katembo.
Wewe hayo yaache.
No, tunafungua, tunawakaribisha.
Tulikuwa tunaomba tu tuwe na communication nzuri na waheshimiwa wanapokuja.
Communication itakuwepo.
Haina shida mheshimiwa.
Sio communication za barua mzee, kuna barua.
Barua hamna.
Mara baada ya ukaguzi huo, Mkuu huyo wa wilaya atakuja na taarifa kamili yaliyoibuka hapo, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa bodi yenye maslahi na nchi, kwani kwa sasa 75% ni wageni huku 25 ikiwa ndio wazawa na pakiwa hakuna mtu yoyote kutoka serikalini. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewaachia huru mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa Jamii Forums Maxence Melo na mwanahisa wa mtandao huo Mike William kwa sababu hawana kesi ya kujibu. Viongozi hao wameachiwa huru na hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mwambapa baada ya kupitia ushahidi uliotolewa na mashahidi 6 wa upande wa mashtaka na kuona ushahidi uliotolewa hauna mashaka na hauna mashiko. Katika kesi hiyo namba 457, Melo na Moshi wanadaiwa kulizuia jeshi la polisi kufanya uchunguzi wake kinyume na kifungu namba 22 fasili ya pili cha sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Watuhumiwa wanadaiwa kushindwa kutoa taarifa kuhusu umiliki wa akaunti moja iliyosajiliwa Jamii Forums, huku wakijua jeshi hilo linafanya uchunguzi wa makosa ya jinai yaliyochapishwa kielektroniki kwenye tovuti hiyo.
Wakulima nchini wamo mbioni kuondokana na kilio cha uhaba wa masoko kutokana na mazao wanayolima kupitia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili inayotarajiwa kuanza mwaka huu wa fedha. Programu hiyo inayotarajiwa kuzinduliwa tarehe 4 mwezi huu inalenga kutekeleza sera ya kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, pato la wakulima na kuwa na uhakika wa usalama wa chakula. Sheila Mkumba anatuarifu zaidi.
Utekelezaji wa programu hii utafanyika nchini kote kwa kuzingatia kipaumbele cha mazao ya mkoa husika na kuchukua muda wa miaka 10, ambapo awamu ya kwanza itaanza mwaka 2018-2019 na kukamilika mwaka 2023-2024. Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba amesema miongoni mwa nguzo kuu itakayosimamiwa katika programu hii ni masoko kwa wakulima.
Kilimo cha kulima kwanza halafu ndio uanze kutafuta soko ni kilimo kisicho na uhakika. Yaani hauna uhakika kabisa kwamba mimi nitapiga eka zangu 2000 za mahindi halafu watakuja kununua, wasipokuja. Kwa hivyo programu hii, moja ya nguzo kubwa kabisa ni kujaribu kuondokana na hilo. Mmoja huu wa kwanza tunaoanza nao, tuna mahitaji ya trilioni 2.2. Serikali katika bajeti hii ambayo itakuwa approved mwezi ujao imetenga bilioni 948. Wadau wetu wa maendeleo, pledge ya kwanza tu imeshafika 1.9 trillion.
Dr. Tizeba pia amebainisha changamoto alizokabiliana nazo katika kutekeleza programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya kwanza.
Miradi mingi ilikomea nusu, haikukamilika. Miradi ya umwagiliaji mingi tu, ile midogo midogo ya halmashauri haikukamilika, sio nini. Kwa nini? Kwa sababu ufuatiliaji ulikuwa dhaifu, lakini pia hata kukusanya pesa za kutosha kupeleka kwenye miradi midogo midogo hii ili ikamilike yote kwa kama ilivyotarajiwa. Sasa SDP2 imeangalia yote haya. Imeangalia yote haya, hatuwezi tena kurudi kwenye hilo kosa la kutapanya rasilimali. Rasilimali tutaiconcentrate kwenye maeneo ya vipaumbele, ingawa in so doing hatuwazuii mwingine mwenye lake, si ndio bana, kufanya.
Waziri Tizeba amesema endapo programu hii itasimamiwa ipasavyo hadi kufika mwaka 2022, Tanzania itafikia azma ya kuwa na uchumi wa kati. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Uko nami Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Charles Hillary. Hapo baadaye. Waziri Mkuu Majaliwa ataka majibu kwa nini ubia kiwanda cha Urafiki hauna tija. Moto wateketeza baadhi ya majengo shule ya sekondari Kazima mkoani Tabora.
Na mnaendelea kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ubia uliopo katika uendeshaji wa kiwanda cha Urafiki kati ya Tanzania na China hauridhishi, na iwapo haitaonekana tija basi ni heri ukavunjwa, kwani malengo ya kukikuza kiwanda hicho yanaonekana kukwama. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea kiwanda cha Urafiki ambapo pamoja na masuala mengine amebaini kung'olewa kwa mashine 88 na hazijulikani zimepelekwa wapi katika miaka mitano. Raymond Nyamwihula anatueleza zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amelazimika kutembelea kiwanda cha Urafiki ambacho kwa muda mrefu kimekuwa kikitajwa kushindwa kujiendeshwa kwa manufaa na hivyo kukosa tija. Ujio wa Waziri Mkuu unaonekana ni kama neema, ambapo kwanza akaushukia ubia uliopo baina ya Tanzania na China.
Kama serikali haturidhishwi na ubia huu, na mbia anielewe wazi kwamba serikali haturidhishwi na mwenendo huu. Tulitarajia tutazalisha kanga, tulitarajia pamba yetu tunayoilima tuilete hapa ichakatwe, tupate nguo humu humu, tuachane na mitumba, lakini jitihada hizi zitataka kuturudisha kwenye mitumba. Hatuwezi kubaliana na hili.
Kama hiyo haitoshi, Waziri Mkuu akahoji zilipo mashine 88 zilizong'olewa kiwandani hapo.
Mitambo yote niliyoikuta hapo imenunuliwa mpaka leo haifanyi kazi kutoka miaka 5 6 iliyopita. Nataka nipate majibu, ililetwa hii ikiwa mizima au vipi? Yote hayo nipate majibu. Lakini mmeng'oa mashine magodauni matatu. Mashine zote zilizong'olewa tumeambiwa mlikuwa mnataka kuleta mashine mpya. Leo tuna miaka 5, mashine mpya ziko wapi? Na zile mashine zimeenda wapi? Kama mmeuza, ameuziwa nani? Ili majibu yote serikali tunayataka, na mzungumze leo mpate majibu, kwa sababu wahusika wote wapo, nimeambiwa mwenyekiti yupo, anajua kila kitu. Kwa hiyo mkae mjadili, wakishindwa kujibu wapeni nafasi wa China wakakae peke yao, walete majibu mbele yenu, ili na mimi leo nipate majibu.
Naibu meneja mkuu wa kiwanda Shadrack Nkelebe akaeleza hali wanayopitia, huku Waziri Mkuu akiagiza apelekewe kiwango cha mshahara cha kila mfanyakazi.
Kiwanda kimekutana na changamoto nyingi zinazoelekea kudidimiza kiwanda hiki, na nyingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme ni za kutengenezwa, yani man made. Tunaamini sisi wafanyakazi kama wazalendo tumepigana vita tulivyotakiwa kupigana katika kujenga uchumi kupitia kiwanda hiki.
Yaani nyie mlioko hapa nyie, wengine wanalipwa milioni 7, wengine 400,000. Tunao maafisa utumishi, sheria za kazi zipo, afisa utumishi upo. Hili nalo ulisema unalijua, la kwamba watumishi wako mna gepu kubwa ya mishahara. Nyie wenyewe huku mnajilipa milioni 7, huku chini huku milioni 404,000. Afisa utumishi, utaniletea orodha ya watumishi wako, kila mmoja nijue anapata mshahara wa shilingi ngapi.
Kiwanda cha Urafiki kilitoa ajira kwa watumishi 3,000 hapo awali, lakini kwa sasa kikiwa kinamilikiwa kwa ubia kati ya Tanzania na China, kimeajiri wafanyakazi 726 pekee, ambapo kuna waliopunguzwa na hata wengine kupelekwa likizo kwa lazima.
Jengo la utawala la shule ya sekondari Kazima manispaa ya Tabora limeteketea kwa moto na kusababisha uharibifu mkubwa wa nyaraka mbalimbali ikiwemo mitihani ya kujipima ya kidato cha 4 na cha 5. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Ajali ya moto ulioanza majira saa 9:30 usiku na kusababisha majengo ya utawala kuteketea vibaya. Kundi la wanafunzi wanaoishi shuleni hapa walijaribu kukabiliana na moto huo.
Mambo yalikuwa mabaya sana kwa sababu tumeokoa baadhi ya vitu, tukaanza kuvunja ofisi ya walimu ile pamoja na maabara, tukatoa vitu baadhi nje, then tukaanza kushirikiana kuzima moto kwa kutumia maji na ndoo.
Najua kuna baadhi ya vyeti vimeungua, lakini hatuna sababu ya kupaniki, hasa wanafunzi ambao wamemaliza miaka iliyotangulia. Mkurugenzi yupo, zitafanyika jitihada za kuhakikisha kwamba Vitu vyote ambavyo vinaweza kufanyiwa replacement vinafanyiwa replacement.
Baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali mapema asubuhi walijidamka kuja kushuhudia kile kilichotokea usiku wa manane.
Kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea. Alafu kwa kadiri taarifa zitakavyokuwa zinatolewa, serikali ya mkoa itakuwa inafuatilia na kuona ni mahali gani ambapo patahitaji intervention.
Tuwe wavumilivu ili taratibu za kitaalamu zikikamilika tuweze kujua nini chanzo cha huo moto. Lakini pamoja na hayo tuendelee kuchukua tahadhari za kutosha na kuwa wepesi kutoa taarifa yanapotokea majanga kama haya.
Afisa elimu mkoa wa Tabora Mwalimu Susan Nusu amesema ofisi 7 katika jengo hilo zimeteketea sambamba na nyaraka mbalimbali ikiwemo vyeti vya wanafunzi, mitihani iliyomalizika juzi na vifaa mbalimbali ikiwemo kompyuta na samani za ofisini.
Sababu nimekuwa nikiyasikia haya matukio kwenye maeneo mengine, nilifikiri kwangu niko salama sana. Lakini kwa kuwa limetokea na limetokea kwenye shule yetu kongwe, shule yetu kubwa, ni jambo ambalo linatuumiza na linatupa maswali mengi ya kujiuliza.
Hata hivyo, vyombo vya usalama mkoani Tabora tangu majira saa 10 usiku vimeingia kazini kuchunguza chanzo cha moto huo, huku ikielezwa kuwa hakukuwa na madhara yoyote ya vifo vya wanadamu katika tukio hilo. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Wananchi katika kijiji cha Nyichoka, wilaya ya Serengeti mkoani Mara, wanadaiwa kuwaua simba 9 kwa sumu kali, huku mmoja kati yao akikatwa miguu, mkia na kuchunwa ngozi mgongoni. Tukio hilo limefanya simba 19 kuuawa mpaka sasa, ambapo mwaka 2015 simba 7 waliuawa katika maeneo hayo kwa kutegewa nyama ya ng'ombe inayodhaniwa ilikuwa na sumu, na mwaka jana simba 3 waliuawa kwa kupigwa risasi.
Kwenye utalii ambao sisi tunapata fedha za uwindaji wa kitalii zaidi ya milioni 900 bajeti yetu, na tumeshapata katika mwaka huu wa fedha zaidi ya milioni 300 zinatokana na hao wanyama. Sasa mzungu akija akikuta mnyama huyo hayupo, atalipa nini? Sasa watu na akili zao wanashawishiana kwa chuki, wanakwenda kuwapa wanyama sumu ili wafe. Mnyama yule ni gharama kubwa sana, lakini huyo simba uliomuua leo anagharimu zaidi ya dola 10,000. Wanahesabu wakifanya ile economic comparison, unakuta kabisa hakuna uhalali wa kumuua yule simba, labda angekuwa anatishia uhai wa binadamu. Kwa hiyo sisi tunasema bado tunakwenda, tuna safari ndefu ya kupunguza hii migogoro kati ya wanyama na wananchi wa Serengeti.
Migogoro hii inadhibitiwa na inapunguzwa kadri inavyowezekana. Kama ambavyo wengine mnafahamu, hii migogoro, wakati leo tunafanya tukio hili, jana tu imetokea tatizo kubwa. Jana kama ambavyo wengine mmeona, jana simba 9 wameuawa hapo tu jirani hapo. Sasa leo hii hizi gari ni moja ya jukumu kubwa kufanya kazi katika kuhakikisha kwamba migogoro hii kati ya binadamu na wanyama inapunguzwa.
Ni Masigeri huyo Tumbuye, meneja Frankfurt Zoological Society. Wakulima wa Zanzibar wametakiwa kuacha kulima kwa mazoea na badala yake watumie kilimo cha kisasa cha umwagiliaji ili kuongeza mazao. Kipindi hiki Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi ikisema itaendelea kuwaelimisha wakulima ili kuwa na uhakika wa chakula hapa nchini. Neema Haji anatuarifu zaidi.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vimeendelea visiwani Zanzibar, ambapo wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameendelea kuchangia bajeti ya Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Na hapa Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Rashid Ali Juma anaelezea mikakati ya wizara hiyo katika kuhakikisha kilimo kinainua nchi kiuchumi.
Wizara yangu itaendelea kufanya jitihada ya kutoa elimu za kina kabisa kwa wakulima wa aina zote. Hatutachukua ukulima wa umwagiliaji, lakini nataka niwathibitishie kwamba elimu kwa wakulima inahitajika.
Ili tuweze kufanikiwa, lazima tujikite katika kilimo cha umwagiliaji, ndicho ambacho kitatuwezesha sisi kuweza kufikia kuwa na Na uhakika wa chakula.
Lazima tuangalie swala zima teknolojia itakayowezesha vijana wetu waweze kufanya kazi ya kilimo.
Kufuatia ongezeko la wizi wa mifugo kwa wafugaji, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameitaka wizara hiyo kuhakikisha wanadhibiti hali hiyo pamoja na kuwatambua wafugaji wa asili ambao ndio waathirika wakubwa wa tatizo hilo.
Ifuatilie karibu, iwe karibu na masheha, ianzishe utaratibu wa takwimu ya mifugo ili waweze kujua wafugaji wa asili, waweze kuwatambua pia wafugaji wa kisasa.
Mheshimiwa Waziri, hawawafikii wakulima, hawawafikii kabisa. Leo hii katika bonde kama la Upenja kunako kilimo, lakini kunako vilimo vingine unaweza ukatafutana naye wataalamu hawa ili wakupe tu ule ushauri wa kitaalamu ili lile ongezeko la mazao yetu leo linafanyika vizuri, hukutane nao.
Licha ya uharibifu mbalimbali unaofanywa na wananchi wa ukataji wa miti, lakini Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi inahakikisha inaendelea kupanda miti, ambapo kwa sasa zaidi ya miti 4,000 inapandwa kwa kila mwaka ili kuhakikisha tatizo la uharibifu wa misitu linaondoka visiwani Zanzibar. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Naam, ni taarifa hiyo ya Neema Haji kutoka kule Zanzibar, Baraza la Wawakilishi linavyoendelea. Wadau wa sekta ya ushirika mkoani Rukwa wameshauriwa kuwa makini kuwachagua viongozi wa vyama hivyo, huku wenyeviti wa vyama hivyo wakitakiwa kuacha mara moja tabia ya kujihusisha na kazi zinazotakiwa kufanywa na watendaji wa vyama hivyo, jambo ambalo limeelezwa ni chanzo cha wizi na ubadhirifu wa fedha za wanachama wao. Judy Ngonyani anaeleza zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Rukwa Joakim Wangabo katika taarifa yake iliyosomwa na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Dr. Arufani Haule, huku akitaka uaminifu wa hali ya juu ili kuwavuta wananchi wengi kujiunga na vyama hivyo tofauti na ilivyo sasa.
Chanzo kikuu cha vyama vya ushirika kutokufanya vizuri ni viongozi wa vyama wasiokuwa waaminifu, na viongozi hawa mnawachagua ninyi wenyewe kupitia mikutano yenu. Aidha, kumekuwa na viongozi wa vijiji ambao wanakataza vyama vya ushirika kutumia maghala. Hilo ni kosa kwa mujibu wa taratibu. Maghala yaliyoko katika vijiji yamekarabatiwa na kujengwa kwa nguvu ya serikali ili kuhifadhi mazao ya wakulima ambao ndio wanaushirika.
Ukiachana na SACCOS ya Muzia ambayo kwa sasa watendaji wake wakuu wanakabiliwa na kesi mahakamani, ikaibuka hoja ya mwekezaji Mbasila Food Industry kutowalipa wakulima madeni yao.
Kuna huyu mwekezaji amefika hapa Sumbawanga, amenunua mahindi kwa wakulima. Lengo lilikuwa kununua, lakini kwa sasa imekuwa ni kukopa. Lakini huo mkopo toka mwezi Februari mpaka huu mwezi Juni bado malipo hayajafanyika.
Changamoto kuu ambayo inaikumba vyama vya ushirika kwa sasa ni mwitikio mdogo wa wananchi kujiunga kwenye vyama vya ushirika. Hiyo inatokana na historia ambayo ilikuwepo nyuma kwamba vyama vya ushirika vingine vilikuwa vina tabia ya kuwaibia, viongozi wa vyama vya ushirika walikuwa na tabia ya kuiviibia vyama vya ushirika.
Vikundi vingi na wananchi pia wamekuwa wakipuuzia suala la kukinga mali zao na bima, jambo lililolazimu mamlaka ya bima kanda ya kusini kuhusika katika utoaji wa elimu katika kongamano hilo la ushirika mkoa wa Rukwa.
Vyama kama vyama vimekuwa mara nyingine vinakopesha wanaushirika, lakini kulipa inakuwa tabu. Vyama kama vyama vimekuwa vinakopesha washirika, lakini washirika wengine wanakuja wanakuwa wanapotea na yale madeni. Lakini tunaona kabisa kama hivi vyama vingekuwa na utaratibu wa kukatia bima mikopo yao, basi hizi changamoto zingekuwa zinatokea. Kwa kukatia bima unakuwa umejikinga dhidi ya majanga mbalimbali.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Rukwa akabainisha changamoto za kiutendaji.
Lakini watumishi walioko katika ngazi ya halmashauri ni wanne. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu kwa watumishi hawa kuweza kuvihudumia hivi vyama kwa utimilifu.
Wazazi watakiwa kuacha kuhusisha ugonjwa wa mguu kifundo na ushirikina. Na wakulima wa malimbichi mkoani Morogoro sasa kuepuka hasara baada ya kupewa somo.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News. Naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles. Imani za kishirikina zimetajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazosababisha wazazi kukimbilia kwa waganga wa kienyeji pindi wanapojifungua watoto wenye miguu fundo, wakidhani wamerogwa. Baadhi ya wazazi wanaohudhuria kliniki katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini wameeleza wanalazimika kwenda kwa waganga kutokana na kukosa elimu inayohusu tatizo hilo na hawana taarifa sahihi ya matibabu. Huyu hapa Kakuru Msimu kwa maelezo zaidi.
Sababu hasa ya chanzo cha mguu fundo bado haijafahamika, lakini wataalamu wanasema zipo sababu nyingi ikiwemo za kurithi au jinsi mtoto anavyokaa tumboni kabla ya kuzaliwa. Na pindi mtoto anapozaliwa akiwa na hali hii, jamii huwa na mapokeo tofauti.
Wazazi wengine imani mbovu potofu, wanaanzia kwa waganga huku, akija huko amechelewa nao anaanza kidogo huku, baadaye anamalizia kule kwa waganga. Kwa imani naona huku tunachelewesha sana muda mrefu. Kwa hiyo tunajitahidi kuwapa elimu watoto wazazi.
Mguu fundo ni tatizo linalotibika endapo mtoto atawaishwa hospitalini. Huduma hii hutolewa bure katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Hizi huduma tulianza kuzitoa rasmi mwaka 2015 ambapo tulianza na watoto 50 na tumeendelea kutoa huduma hizo kwa ufanisi mkubwa. Mpaka sasa tumeshahudumia watoto 310 kwa mafanikio.
Wazazi wanaowahi kwenye matibabu wamekuwa mashuhuda. Changamoto ni kwa waliokatisha matibabu na kupuuza ushauri wa kitabibu.
Waende hospitali. Ukiona kuna shida yoyote ndogo, shida yoyote ile ambayo imejitokeza kwa mtoto wako, fika naye hospitali upate ushauri. Matibabu yapo, na mimi mtoto wangu ametibiwa, amepona.
Mara nyingine nani zilikuwa zinachomoka na kuja mara mbili kwa wiki, kutoka mwezi wa 11 mpaka wa 4. Nikakuta nashindwa jinsi ya kusafiri kuja huku, nauli nikawa nashindwa.
Licha ya huduma hii kutolewa bure katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Mbeya, bado changamoto ni kwa baadhi ya wagonjwa kusitisha matibabu bila taarifa. Hali hii imekuwa ikiathiri mwenendo mzima wa matibabu na hivyo wengine kutokupona kabisa, licha ya kuwa mwanzo wamekuwa mwanzo mzuri. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kuna kitu Ivona sijaelewa hapa. Hawa watoto wakizaliwa na miguu fundo, halafu wanawaambia kwamba watoto wakionekana hivyo wapeleke hospitali. Kwa nini wanapozaliwa pale pale wakunga wanawaona? Kwa nini wasiwafanyie tiba, wasipatiwe tiba wakati hawajaruhusiwa kutoka hospitali?
Ni kweli, kwa sababu kama ana tatizo utaliona pale pale. Labda kama ni tatizo la baadaye.
Linatokea baadaye. Linatokea hapo baadaye. Naam. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umesema operesheni Sangara awamu ya pili inayofanywa katika Ziwa Victoria isiwe sababu ya kuwaacha wananchi wakiwa masikini, kwani hilo si kusudio la serikali ya awamu ya tano. Augustine Mgendi anatueleza zaidi.
Kwa muda mrefu baadhi ya wafanyabiashara na wavuvi wa samaki manispaa Musoma mkoani Mara wamekuwa wakilalamikia operesheni Sangala awamu ya pili inayoendeshwa ndani ya Ziwa Victoria na kusema inawatia umaskini.
Kubwa zaidi ni pale mtu anapoamua tu kwamba huyu anapaswa kutozwa faini ya milioni 2, huyu anapaswa kutozwa faini ya milioni 5.
Aidha, wale watumishi wanaotumwa kwenda kutenda kazi wanatenda tofauti na maagizo. Tukubaliane.
Hata hivyo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Musoma Bernard Gati katika taarifa yake kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana Haile James akaeleza jinsi polisi katika manispaa Musoma wanavyotumia mwanya huo kuomba rushwa kwa wananchi.
Mwenyekiti, polisi wa Musoma, mkuu wa wilaya alikoti sheria kuwa polisi anaweza akafanya kazi muda wote pale anapoamriwa, lakini kipengele cha chini kinasema pale atakapokuwa amepangiwa kazi hiyo ataenda kufanya. Lakini polisi hao, mwenyekiti, wanapokuwa wanazagaa huko, wakikukamata mama, una samaki halali, hauna samaki halali, wanakuchukua. Mfano mzuri DC anaujua.
Haile James, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anasema kusudio la serikali ni kuhakikisha wananchi wanafuata kanuni bora na sheria za uvuvi, huku mkuu wa wilaya Musoma Dr. Vincent Nano akisema wapo viongozi wa chama hicho wakijihusisha na vitendo vya uvuvi haramu.
Lakini serikali haijaagiza operation hiyo iwatie umaskini wananchi. Kwa wananchi wafuate sheria na taratibu ambazo mtawaambia zilizoainishwa, lakini mtu kwa utashi wake asifanye beyond that.
Viongozi tunahusika na wengine tulishawakamata kwa sababu ni wenzao sema hii acha sasa usiendelee nayo. Kwa hiyo tusitumie ndani ya chama kuficha maovu.
Tuna miongozo ambayo ndiyo inatuongoza, ambayo imeainisha wazi kila kosa na faini inayotolewa. Na bahati nzuri hata katika hiyo miongozo hizo faini zimeelekeza kabisa kwamba inaweza ikaanzia kiwango fulani mpaka kiwango fulani.
Augustine Mgendi, Azam News, Musoma.
Wakulima wa mazao ya malimbichi ikiwemo nyanya na matunda mkoani Morogoro huenda wakaepukana na kadhia ya kukosa soko la uhakika baada ya kupewa mafunzo ya usindikaji wa mazao hayo yaliyokuwa yanaharibika. Robert Mayungu anayo taarifa kamili.
Kilio cha muda mrefu kwa wakulima wa malimbichi ikiwemo nyanya huenda kikapata unafuu baada ya shirika la kuhudumia viwanda vidogo hapa nchini SIDO kuanza kutekeleza kwa vitendo mara baada ya kuanza kutoa mafunzo kwa wajasiriamali na wakulima mkoani Morogoro.
Kwa kipindi cha nyuma tulizoea kuona kwamba wakulima wanapolima mazao kwa wingi na yakapatikana kwa wingi, basi huwa mara nyingi yanaharibika kwa sababu yanakuwa ni mengi kwa walaji.
Kwa mafunzo tuliyoyapata hapa SIDO, haitatokea tena kwamba nyanya zitaweza kuharibika. Nilikuwa naomba wakulima wa Tanzania waweze kuitembelea SIDO.
Naye meneja wa SIDO mkoa wa Morogoro anazungumzia malengo ya mafunzo haya kwa wajasiriamali pamoja na wakulima hapa nchini.
Aina ya vyakula ambavyo tunavifundisha ni vingi, ni vile ambavyo sasa vinazalishwa kwa wingi na wakulima, lakini vinakosa wakati mwingine soko na kupelekea kuharibika kabla vijafikia mlaji.
Ni wakati mwafaka sasa kwa wakulima pamoja na wajasiriamali wengi hapa nchini kutembelea ofisi za SIDO ili kupata mafunzo ya namna hii ili kuondokana na changamoto za mazao kuharibika na kisha kuyatupa. Kutoka hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema licha ya kuwa dhima kuu ya maadhimisho ya wiki ya mazingira kimataifa ni kupinga uchafuzi wa mazingira unaotokana na plastiki, lakini Tanzania itajikita zaidi kufikia matumizi ya nishati mbadala badala ya matumizi ya mkaa yanayosababisha ukataji hovyo wa miti. Makamu wa Rais ameyasema hayo alipofungua kongamano la mabadiliko ya tabia nchi, mazingira na uchumi wa taifa lililohusisha viongozi wa serikali, maafisa pamoja na wadau mbalimbali wa mazingira.
Lakini papo hapo hatutaacha ule wito wa dunia wa kushughulikia uzalishaji wa vifaa vya plastiki au mifuko ya plastiki. Tutaishughulikia sambamba na ushughulikiaji wa kutunza misitu, lakini pia upunguzaji wa matumizi ya mkaa na kuni. Hatusemi kwamba tunaweza tukaacha mara moja, lakini jitihada zetu zitajielekeza kwenye kupunguza matumizi ya mkaa, kupunguza matumizi ya kuni na kuelekea kwenye nishati mbadala.
Sisi tulioko kwenye tasnia hii ya mazingira pamoja na washirika wetu wa maendeleo lazima tutoe mchango wa mawazo ya kisera ili kuweza kusaidia nchi yetu ipate maendeleo endelevu, ili huu ukuaji uchumi na jitihada za kuondoa umaskini zisikwazwe na uharibifu wa mazingira.
Ni January Makamba huyo, waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira. Wachimbaji wadogo wa madini nchini wametakiwa kuwa waadilifu katika shughuli zao za uchimbaji wa madini na kujiepusha na udanganyifu wa utoroshwaji wa madini unaoisababishia serikali hasara ya kukosa mapato. Waziri wa madini Angellah Kairuki amesema hayo alipofungua maonyesho ya madini ya aina mbalimbali ambayo yalikuwa yakionyeshwa katika viwanja vya Bunge Dodoma, wakati wa bunge wakiendelea na mjadala wa bajeti ya wizara hiyo. Mariam Shedafa anatufafanulia zaidi.
Waziri wa Madini Angellah Kairuki amefunga maonyesho ya madini ambayo yamedumu kwa takriban siku 3 katika viwanja hivi vya Bunge, lakini kubwa amewasisitiza wachimbaji wadogo wa madini kuwa waadilifu kwenye shughuli zao.
Milango yetu kama wizara iko wazi. Wakati wowote mtakapoona kama sekta kuna jambo mnaloona mnaweza mkatushauri, msisite kuweza kutufikia ili tuweze kuyazingatia na kuboresha sekta hii.
Baadhi ya wachimbaji wadogo ambao wamejitokeza katika maeneo haya wametoa maoni yao kwa Wizara ya Madini.
Vizuri kama GST wakaunganishwa pamoja na STAMICO kwa ajili ya kuwa wanaenda wanawapimia wachimbaji wadogo wadogo, wakajua data walizonazo katika maeneo yao. Ni rahisi hata kukopesheka kwenye mabenki kwa sababu reserve yao tayari itakuwa inaonekana. Mtu anapewa viwanja lakini hana anacho, hakopesheki, hajui kilichoko ndani ya eneo lake.
Benki kama TIB ambayo inatoa mikopo kwa wajasiriamali na watu wengine wa namna hiyo iweze kuwa na kitengo cha wataalamu ambao wamebobea kwenye masuala ya madini na uchimbaji, ili tunapokuwa tunaandika miradi hii kuwapelekea, basi waweze wakaifanyia tathmini na hatimaye kama wanaona unafaa na wanaweza ukalipa, watupe fedha tuendeleze shughuli zetu za uchimbaji.
Maonyesho haya yamekuja wakati ambao Bunge linajadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Kutoka hapa katika viwanja vya Bunge Dodoma, Mariam Shedafa, Azam News.
Naam. Jamani, wakati mfungo wa Ramadhani ukiwa katikati, nimeanza kualikwa huko Zanzibar. Sasa kama kuna mtu sehemu nyingine anakusudia kunialika Idi ikiwa inakaribia karibia, basi hebu tumeni mialiko yenu niweze kupima upi mzito. La, mkichelewa mimi naelekea Zanzibar, ambako huko nimealikwa na Heri Chimbeni. Huyu ni mshauri wa Rais wa Zanzibar wa mambo ya utamaduni.
Kila tutapowataka naambia Azam TV waje watusaidie. Yule mtangazaji nani, Charles Hillary, aje aone.
Sasa hivi mwambie Charles.
Charles, unanitizama hapo? Kama unanitizama sawa.
Yupo Charles anakuangalia.
Hapa chini
kwenye hii kamera hii.
Mr. Charles, how are you, sir? Come to Zanzibar to see everything with our naked eyes. Thank you so much.
Nimealikwa hivyo.
Wapenda ubweche Robert ni waziri.
Kabla tujamaliza, kawaida mimi huwa sisomi taarifa ya habari Ijumaa, nakuwa napumzika, lakini leo makusudi kabisa nimekuja kwa sababu Ivona upo. Sasa nataka kujua umerudi moja kwa moja au utapotea tena?
Nipo.
Umepoa
kabisa.
Basi tutakamilisha taarifa yetu ya habari kama ilivyo desturi kwa muktasari.
Ni pamoja na utaratibu wa ulipwaji wa malipo hayo ya dola milioni 300.
Subira yavuta heri, hatimaye Tanzania kupata malipo kutoka Barrick Gold.
Kama serikali haturidhishwi na ubia huu.
Ubia wa kuendesha kiwanda cha Urafiki wa mkera Waziri Mkuu Majaliwa.
Mkurugenzi wa Jamii Forum Maxence Melo aachiwa huru na mahakama. Naam, kwa leo ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Ulikuwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Na sasa basi kijiti ni kwake Fatuma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani. Usiende mbali. Alamsiki.